Karibu tena. Jumbe za rambirambi zinaendelea kumiminika kwa mtangazaji maarufu Leonard Mambo Mbotela ambaye alifariki Ijumaa asubuhi akiwa na umri wa miaka 85. Mbotela amekumbukwa kama mtangazaji nguli katika tasnia ya habari nchini. Alikubalika kwa ustadi wake wa kujieleza na uwezo wake wa kipekee wa kuunganisha vizazi. Ben Kirui anatueleza zaidi.
Msichana au mama au mwanamke amevaa nguo fupi, tena wanaenda kumkera na kumsumbua na maneno na kumfuata mfuata, kutaka kumtongoza na kumtomasa tomasa. Ni ungwana?
Aliguza na kuvutia wengi kwa sauti yake ya haiba, akiwasiliana kwa urahisi na wasikilizaji na watazamaji kupitia vipindi vyake vya redio na televisheni vilivyosheheni hekima na maarifa kwa zaidi ya miongo mitano. Kibwagizo chake cha "Je, huu ni ungwana?" kilichokuwa maarufu kwenye redio na televisheni, kikienziwa kwa jumbe zake za kuelimisha.
Vaa mavazi ambayo yatakupa heshima hata wewe mzee, na huo ni ungwana. Na kuuliza nyinyi wazee wa makamo, nyinyi wazee ambao mngefaa kuheshimiwa, kuitwa babu, kuitwa baba, kuvaa mavazi ambayo yanavaliwa na vijana.
Matangazo ya Mbotela ya soka kwenye redio yakitajika na kumworodhesha miongoni mwa watangazaji nguli. Moja ya matukio muhimu katika maisha na kazi ya Mbotela ilitokea wakati wa mapinduzi ya mwaka wa 1982 alipolazimishwa kwa mtutu wa bunduki na wanajeshi waasi kutangaza kupitia idhaa ya Voice of Kenya ambayo sasa ni KBC kwamba serikali ya Rais Daniel Moi ilikuwa imepinduliwa na Moi kung'atuliwa. Baada ya kifo chake, familia, jamaa na marafiki walikongamana jijini Nairobi na Mombasa alikozaliwa Mbotela kwa maombolezi, wakitaja kifo chake kama pigo kubwa.
Leo asubuhi kama saa 3 hivi tukapata habari kwamba amewekwa oxygen na yuko katika hali mbaya zaidi, lakini tuzidi kumuombea. Baada ya nusu saa tu tukapata habari kwamba kaka amelala.
Rais William Ruto alimwomboleza Mbotela akimtaja kama mtangazaji mwenye kipaji na ushawishi ambaye sauti yake ya kuvutia ilitawala mawimbi ya redio, hasa kupitia matangazo yake ya soka ya kiwango cha juu na kipindi chake cha kipekee cha Je, huu ni ungwana? Mkurugenzi mkuu wa Royal Media Services Wachira Waruru akimwomboleza Mbotela akisema kifo cha mtangazaji mkongwe Leonard Mambo Mbotela kimemsikitisha sana. Mtangazaji maarufu wa vyombo vya habari Fred Obachi Machoka amemwomboleza Mbotela pia akitaja jinsi michango yake ya kimapinduzi katika utangazaji inaendelea kuacha urithi wa kudumu. Leonard Mambo Mbotela aliyezaliwa Mei 29 mwaka wa 1940 alifariki katika hospitali ya Nairobi West baada ya kuugua kwa muda mrefu. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.